Oktoba mwaka 2019 wanajeshi wa Uturuki waliingia kaskazini mwa Syria na kudhibiti sehemu kubwa inayokaliwa na Wakurdi. Mashambulizi ya kijeshi yalisababisha zaidi ya wakimbizi 300,000 kutoroka makwao na kukimbilia sehemu huru ya Wakurdi nchini Iraq. Ifuatayo ni ripoti inayoangazia Hawas Mesud, mkimbizi mwenye umri wa miaka 7 anayeishi katika kambi ya Bardarash kaskazini mwa Iraq. Kenneth Bwire anasoma ripoti hii.
Hawas Mesud mwenye umri wa miaka 7 alitorokea kaskazini mwa Syria katika mji wa Kwamishi pamoja na familia yake na baadaye kusafiri hadi katika kambi ya Bardarash nchini Iraq, umbali wa kilomita 250. Safari yao kutoka Syria ilianza wanajeshi wa Uturuki walipoanza mashambulizi kaskazini mwa Syria Oktoba mwaka 2019. Hawas na familia yake ni miongoni mwa wakimbizi 13,000 kutoka Syria wanaoishi katika kambi ya Bardarash kaskazini mwa Iraq.
Êvarî fîcaret dua diteqiyan.
Maisha yangu ni afadhali hapa kuliko nilipotoka. Hakuna milipuko ya mabomu hapa. Kitu cha muhimu sana ninachotaka ni hali ya Kwamishi kuwa nzuri ili tuweze kurudi nyumbani kwetu. Tunakumbana na msongo wa mawazo kuishi katika mahema haya. Tulikuwa tunapata kiamsha kinywa saa 2 asubuhi kabla ya kwenda shuleni. Na tunaporudi kutoka shuleni tunaona babu, bibi, marafiki, tunakula chakula cha mchana pamoja na hata kulala kwa starehe. Baba yangu alikuwa na pikipiki, alikuwa akinibeba jioni.
Hawas anasema maisha yamekuwa magumu kwake na hata mama yake.
Hayata min piçkî li vê de xweş e.
Mama yangu anafanya kazi bila kupumzika, anafua nguo, anambadilisha dada yangu nguo za ndani. Huwa namwonea huruma sana. Maisha hayakuwa hivi Kwamishi.
Japo wakimbizi 13,000 wanaishi katika kambi ya Bardarash, ni asilimia ndogo sana ya karibu wakimbizi 200,000 waliokoseshwa makao tangu mwezi Oktoba.
Her yek 350 dolar.
Kila mmoja alilipa dola 350 ili kusafirishwa kwa magendo kutoroka nyumbani kwetu. Tulikopa pesa na kuuza TV, mashine ya kuosha vyombo vya jikoni na kila kitu tulichokuwa nacho ili kutoroka nyumbani.
Hawas anafananisha maisha ya nyumbani na yale anayoishi kambini.
Bavê motorî hebû, em ser siwar
Hali yetu ya mapato tukiwa Kwamishi ilikuwa nzuri. Hali hapa ni mbaya sana. Tulikuwa na pesa lakini sasa hatuna chochote. Kila mara mama anategemea baba kununua chakula na baba hana pesa kabisa.
Wakati Hawas hajui hali yake ya baadaye, analoweza kufanya kwa sasa ni kuwa na matumaini kwamba mambo yatabadilika na kuwa mazuri katika siku zijazo. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.